Wachezaji wenyewe wanafarijika, unajua ya wanaona ya mimi kweli natakiwa niitwe hivi, natakiwa nitambulishwe hivi. Kuna vitu zaidi ya Zizu ujue. Hey. Chagamba sio mimi kuongea, Chagamba hujabahatika mimi kuniona hata dakika 15 spidi yake kipindi anachezea Yanga.
Msuva.
Mwangalie Msuva, mwangalie Mrisho Ngassa. Afu nenda kamkague Ecua. Musa Balakonte viatu bado vinamzidi.
Ni oversize. Ile ni oversize.
Sijui unanielewa. Angalia Prince Dube ile pasi alivyoenda kuipiga lile goli la Ecua. Angalia Chagamba Bandari pasi tano walikuwa wapigi, tunawatuliza vipi Yanga? Waliona usalama wao kuwagonga. Sasa ndio maana nikasema yule Ecua. Ya Patrick Mafisango ile Mutesa ile.
Ile Mutesa kumbe.
Ha? Ile ya Mafisango Mutesa ile. Mwangalie jana Faridi Musa, mimi mpaka baada ya mechi mimi kuisha nikabidi niende kurudia tena kwenye utambulisho.
Faridi Musa.
Kwani Faridi Musa alipaka bleach nini?
Umeona namna ambavyo goli la kwanza limepatikana? Wachezaji wa Bandari walikuwa wanne, lakini wachezaji wa Yanga walikuwa sita wanaenda kushambulia.
Kouma anaenda kuchukua nafasi ya mtu yoyote pale. Ni mchezaji anahitaji nafasi na kama Kobisi, umeona?
Ila aliuona, alifanya makusudi.
Unavyofikiri wewe mpira hajauona? Kauona, kaleta miaisho yake naye trendi.
Alifanya makusudi.
Kipindi anasajili hajacheza hata mchezo huu.
Mmoja hapa.
Jamani, huyu mwamba ana spidi, akibaki na watu wawili hatari, akibaki na mtu Chagamba.
Miraji Koma tena.
Yule Kouma, Chagamba umemwangalia vizuri jana.
Hey.
Unajua Chagamba ndio kwa staili hiyo. Chagamba, usalama wako wewe unapomiliki mpira jitahidi kupiga hata pasi 8.
Ngoja Miraji.
Kabla hazijafika.
Hazijafika. Waliambia wiki mbili.
Na mzigo walivyokabidhiwa wala utafuti tarehe.
Ndio.
Unatafuta tu sherehe. Ona kabisa Doumbia akiwa na Pacome, akiwa na Ecua, Chagamba, Yanga akiwa kwenye umiliki wa mpira. Hilo zaidi ya bomu.
Kile kilele cha wiki ya mwananchi kimetamatika jana tarehe 12 mwezi wa 9 2025, huku ukiwa kina mjumuiko wa matukio tofauti tofauti ya kimichezo, burudani, vichekesho na kila kitu ambacho jana kimetokea pale Benjamin Mkapa kimetamatisha sikukuu ya wananchi rasmi kwa 2025. Niko na Miraji mara moja tukizungumze kile ambacho tumekishuhudia jana. Ukumbuke ya kwamba dakika 90 za Young African dhidi ya Bandari tumezishuhudia goli 1-0, Young African akiondoka kama mshindi wa mechi ya kirafiki hapo jana. Goli pekee la mchezaji Celestine Ecua, heda iliyotumbukia ndani ya nyavu na kusababisha lisipatikane goli lingine kwa dakika zote 90. Bandari walizungumzaje jana, lakini vile vile kocha wa Young African aliingiaje jana? Matukio yalikuwa ni mengi na tuko tayari kukuletea tukio moja baada ya jingine kwa kile ambacho tutakuwa tumekumbuka, lakini usahau ya kwamba mbele yako ukituona sisi, mimi pamoja na Miraji mara moja aka Che Guevara aka Umoja wa Mataifa aka Kapteni kutoka Ubelgiji, watu tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini vile vile unaweza ukapata bima kwa ajili ya makazi, utapata bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi. Lakini usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya biashara yako pia inapatikana MGen, ambao hawa wanapatikana makao yao makuu Victoria Place hapa jijini Dar es Salaam, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao ambao wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, kazi yao kubwa ni kukupa bima ndani ya masaa 24, nikimaanisha ya kwamba wanakupa bima katika muda ambao wewe utauhitaji. Miraji mara moja, Che Guevara Kauga anasema hivi, anasema ya kwamba ile 60% wakumbusheni watu ya kwamba mzigo unakaribia ukingoni, ukingoni.
Wewe.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye atahitaji kuwahi, mwenye machaguo mengi, awahi mapema ili ayakute hayo machaguo bado yapo. Wewe utaenda lini tena? Maana tumetoka juzi kati.
Insha Allah, Mwenyezi Mungu akinijalia afya njema, baadaye au kesho nipo Kauga.
Baadaye au kesho sisi tutakuwa tuko Ilala, mtaa Tanga na Arusha, twende tukachukue kile ambacho sisi ukamalizie malizie.
Nikamalizie malizie. Nikamalizie malizie.
Lakini kwa wale wa Dodoma unaweza ukafika Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo.
Alafu sasa sijakwambia, Kauga anasema hivi, ule mzigo wa mwisho mwisho ndio mzuri zaidi kuliko ule wa mwanzo.
Na mimi hiyo kauli kwanza imenitisha kwamba sisi tulionunua mwanzoni alitutega.
Kumbe alificha kingi.
Bwana, kingi ilifichwa. Na Kauga amesisitiza kabisa ya kwamba ule mzigo ambao tuliuchukua sisi mwanzoni haujaufikia ubora huu ambao anautoa mwishoni mwishoni. Kwa hiyo kwa wale ambao tulienda mara ya kwanza tunaruhusiwa kurudi kwa mara ya pili ili tuwakomoe watakaochelewa. Kwa wale ambao wanapatikana Dodoma utawapata Kauga Kanzu Classic pale Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo, lakini kwa walioko jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha pale ndipo wanapatikana. Jana kilikuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi. Matukio yalikuwa mengi sana pale Benjamin Mkapa, burudani, kulikuwa kuna vichekesho, kulikuwa kuna show tofauti tofauti na wengi wameshuhudia kile kitu.
Ndio.
Miraji, katika vile vitu ambavyo vimefanywa pale, ukiachana na michezo ambayo ilichezwa mechi tofauti tofauti, ni kipi ambacho wewe kilikuvutia zaidi na kipi ambacho nasema kabisa ya kwamba hichi ni bora hata kisinge kuwepo jana?
Unajua Chagamba, kwenye swala la burudani wenyewe Yanga ndo watatujibu.
Wao wenyewe ndio watajibu.
Ehe, kama wapi tumewazidi, wapi wametuzidi. Ushanielewa? Lakini kuna baadhi ya matukio mimi nimeyapenda.
Ndio.
Tukio kubwa sana nililolipenda kwenye sherehe yao ya jana, kukabidhiwa hati yao ya kiwanja wakiwa kwenye kilele cha furaha.
Ndio tena, na wakiwa kwenye siku yao ya sherehe.
Ehe, na kikubwa na wapongeza serikali, siku walizoziahidi wametekeleza kabla hazijafika.
Hazijafika, waliambia wiki mbili.
Ehe, na mzigo walivyokabidhiwa wala utafuti tarehe, unatafuta tu sherehe bwana.
Ndio.
24, 25 Yanga Day walikabidhiwa mzigo wao.
Ndio. Yanga Day ya mwaka 2025.
Wana miaka mingapi? Wana miaka 7 uwanja hujajengwa. Ah, miayusho. Sijui unanielewa?
Hapo nimekuelewa kwamba kwanza ni rahisi kukumbuka hati ulipata lini.
Unanielewa? Kwa hiyo kwa hiyo kwenye matukio mengine ya burudani Yanga wenyewe ndo watatujibu, lakini ukiniuliza mimi kuhusu Simba Day, Chagamba wewe, Chagamba wewe, niliruka baba, baba niliruka, baba nilifurahi.
Ndio. Uliruka. Wewe hata kile kijumba cha Zuchu hujakipenda kile.
Chagamba ni design yao wenyewe na Yanga yao, lakini ukija mimi kwangu mimi Mbosso Khan, mimi narudi pale pale. Kuna wasanii, kuna wanamuziki, alafu kuna Mbosso Khan.
Kuna wasanii, kuna wanamuziki, alafu kuna Mbosso Khan.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Lazima Chagamba ukubali. Tunaishi kama vidole hivi.
Kwamba kipo kifupi, kipo kidole gumba na kila kimoja kina kazi yake.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo kila mtu hapa anajua, umeona umuhimu wa hivi vidole. Hiki umuhimu wake, hiki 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 mpaka hiki. Kwa hiyo Yanga wenyewe ndio watatuambia kwenye burudani yao nani kaua.
Ndio.
Lakini kwangu mimi kwa sasa hivi hapa Tanzania kwa Mbosso Khan kuna wasanii, kuna wanamuziki, alafu kuna Mbosso Khan.
Kuna
Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo wewe ukimleta mwanamuziki wako kumbuka kuna Mbosso Khan. Ukimleta msanii wako kumbuka kuna Mbosso Khan.
Mbosso Khan.
Sijui unanielewa Chagamba eh?
Ndio.
Yaani burudani ile hizi. Alafu sasa sisi tulichanganya. Tumekupeleka kidogo Kongomani and Tanzania and Bolingo. Kongomani ndo mziki wao asili, tumeuleta Tanzania.
Ndio, ndio, ndio.
Tumekupa burudani. Tukapeleka hip hop, alafu tukapeleka Bongo Flava. Sijui umenielewa?
Nimeshakuelewa. Yaani mchanganyiko wa ladha tofauti tofauti.
Ya.
Lakini Miraji, kulikuwa kuna kabla
Sisi hao. Alafu tukakupeleka unyama fulani kama tupo Santiago Bernabeu hivi. Anatambulishwa Kylian Mbappe uwanja ukazima hivi. Alafu wala sisi hatulazimishi mchana kuwa usiku na usiku kuwa mchana. Sisi usiku usiku, mchana mchana.
Na mchana mchana.
Sasa wewe uwezekani tukio la usiku natuletea mchana. Mara moja washa taa kati ndani kweupe, acha gamba niachie uhuni baba.
Lakini Miraji, kulikuwa kuna tukio la nani, la kijumba cha Zuchu. Umekiona nini?
Nimekiona mimi tamasha nimeliangalia lote Chagamba.
Kwa hata kile hujakipenda.
Wewe unajua Chagamba unashindwa kunielewa.
Hujakipenda.
Nimekwambia kwenye swala la burudani waulize wenyewe wananchi, lakini ukiniuliza mimi hapa Tanzania kuna wanamuziki, kuna wasanii, alafu tambua kuna Mbosso Khan.
Tukaulize wao. Sawa. Sawa. Bado pia kitu ambacho mimi sikukitarajia na ilikuwa surprise sana ni kumuona Haji Sunday Manara ndo anakuja kushika kipaza kwa mara nyingine tena.
Aha, wewe mimi hiyo kitu nilikitarajia.
Ulikitarajia? Mbona mimi sikutarajia?
Mimi nilikitarajia kwa sababu shule sina musu. Sijui unanielewa. Mimi katika kitu ambacho kingenistua mimi ningemwona Ally Kamwe ndo kaenda kushika maiki pale.
Ndio ungeshtuka.
Lakini kwa kushika maiki Haji Manara. Sasa unafikia Haji Manara kwa sasa hivi ukubwa ataupata wapi yani ambao azungumziwe sehemu gani? Hebu nikumbushe wewe. Unavyofikiria kiipoteza ile chance Goma limebadilika wewe.
Kwa hiyo ile chance ya ile ya dhahabu kwa hiyo.
Goma limebadilika wewe. Wewe vipi baba wewe? Wewe unajua jana ndo leo. Jana siku ya mwananchi.
Leo Jumamosi tarehe 13
Wewe utabaki na respect yako, utabaki na ukubwa wako. Lakini zile hiti
zimeshakata
lazima uzitafute kama vile. Usifanye masiara jo Chagamba kwenda kupata nafasi kwenye matamasha kama yale.
kama yale kwa timu kama hizi.
Sijui unanielewa. Wewe utaongelea tu ushabiki, utauongelea unazi, lakini kupata nafasi siku ya mwananchi, kupata nafasi siku ya Simba Day. Chagamba, hayo ni machaguo makubwa. Afu hiyo unaweza ukaitafsiri ni bahati kubwa kama mwanamuziki, kama msanii, kama MC, kama mchezaji, si masiara Chagamba. Kwa hiyo lazima Haji Manara kashike maiki pale. Sijui unanielewa. Hizi kiki zingine za kuongea za kufanya nini, kwangu mimi naona muda wake umeisha.
Ndio
Lakini anavyofanya kitu kama kile, naona bado yupo kwenye asilimia zake nyingi tu.
ambapo ndo kitu chake ambacho umekizoea kikifanya.
Ya, nimekizoea na anafanya kitu kikubwa sana na analeta hamasa, hata wachezaji wenyewe wanafarijika, unajua. Ya, wanaona ya, mimi kweli natakiwa niitwe hivi, natakiwa nitambulishwe hivi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa Haji Manara kwa sekta ile
Yaani pale ni maeneo yake.
ya pale, mimi kwangu saluti.
Miraji, uliangalia mechi ya staff ya Young African pamoja na wasanii?
Nimeangalia Chagamba, mimi nimeangalia tamasha zima.
Ndio zima.
Tamasha mwanzo mpaka mwisho nimeangalia. Chagamba, kile kitu kinaleta faraja kwa sababu wachezaji, umeona, mastafu wa Yanga wengine, benchi la ufundi, mashabiki wanafuatilia kitu kama kile. Alafu vile vile unaweka karibu mashabiki wako, umeona, na watu wengine.
Ndio.
Kama hii Yanga ni yenu. Tunapokwenda kwenye tamasha letu, zipo fursa ambazo tutakupeni na nyinyi wenyewe muone kabisa mtengwi, tupo pamoja na mnajuana kwa ukaribu zaidi. Umeona kama Kobisi, umeona unavyofikiri wewe mpira hajauona?
Ila aliuona, alifanya makusudi.
Kauona, kaleta miaisho yake naye trendi.
Alifanya makusudi.
Sasa ndio vitu ambavyo kama vile sisi tunavyohitaji.
Ila alifanya makusudi yule.
Kama Kobisi zero sio kule tu, hata huku.
Hata huku ni vile vile. Kwa sababu alichokifanya Kobisi, kwanza eti aenda kukagua goli ndani.
Ushadelewa. Kwa hiyo vitu kama vile vinaleta faraja sana. Kuna mtu mwingine anakwenda Yanga Day kwa ajili ya Kobisi tu.
Amuone tu Kobisi, yani kile kitendo kimemridhisha.
Ya. Mwingine anamkubali Zuchu na umwambii kitu kwa show ya Zuchu, anakwambia hakuna.
Kuna mwingine D Voice anakwambia hapa ndo kila kitu.
Mwingine Divoice anakwambia kila kitu. Kwa hiyo kila mtu na chaguo lake. Kwa hiyo mnavyowekwa karibu kwenye matamasha kama yale. Umeona? Miraji anapata nafasi kama mchezaji mpira kaleta komedi yake, Mzalamu, sijui nani, sijui Kisugu, sijui unanielewa, Godi Yanga, sijui nani Ali Kamwe, umeona, sijui Alhaji, umeona, sijui Kevo, inaleta faraja. Wakina Kobisi wale, umeona, kwa sababu unaweza ukafanya kazi nyingine lakini mapenzi ya timu, umeona, yakawa yale yale tu.
Yakawa sawa sawa, ndio.
Ukipata nafasi unaonesha kama mi Yanga, ukipata nafasi unaonesha kama mi Simba.
Yaani kwa
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekipenda. Ya, nimekipenda.
haiwezekani mpira unapigwa huku mtu anarukia huku.
Kwa sababu hata sisi tulikuwa na mechi zetu kama zile.
Na ulitamani Miraji ungeitwa ucheze.
Lakini mimi lakini natamani sana Simba Day moja yoyote itokee. Umeona, na sisi tupewe nafasi. Umeona?
Muonyeshe watu, sio kuongea tu.
Ya, Mzalamu aoneshe, Kisugu aoneshe, mara moja nioneshe. Kwa sababu Chagamba utafly. Chagamba hapa kuna vitu zaidi ya Zizu ujue. Hey. Chagamba sio mimi kuongea, Chagamba hujabahatika mimi kuniona hata dakika 15. Chagamba mimi miguu yangu ina sanaa, ina sanaa ya mpira. Mimi nakwambia Chagamba.
Yaani si kama wanakuamini.
Chagamba mimi miguu yangu ina sanaa ya mpira. Ule uwanja wa TP Afrika ungekuwa unaongea, ungesema Chagamba anachokwambia mara moja ni tawi ile.
Alafu Miraji ngoja. Sawa, lakini Miraji mimi juzi nimeenda pale, mbona hamna sanamu?
Wapi?
Vipi Afrika pale.
Tipi? Sasa umeona uwanja sasa hivi ushaletwa figisu, uwanja umekuwa vifusi kibao, umezungushwa mabati, mikontena ipo ndani. Ukipita na ukiambiwa huu uwanja wa mpira wa TP Afrika ilipotokea Miraji mara moja uweze ukakubali. Si kuna makontena sasa hivi uwanja umezungushwa.
Kwa hiyo
Wamelibomoa sana mlango. Sasa unavyofikiri sana magoli wametusa na mlango umelibomoa. Wafikiri
wamelibomoa makusudi yani.
makusudi uwanja wenyewe tunaona ule wameweka makontena, wamefanya nini, washauharibu uwanja wetu mwanangu Chagamba. Yaani hata Abduli nikija kumwambia hapa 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 ndio nilikuwa nachezea hapa na hapa kuna sana mlango, ambia ah baba mbona kuna makontena na vifusi mzee wangu.
Hapa ndo nilikuwa nachezea hapa. Akubali. Na kwanza Abduli mpaka aende kule sasa atakuta.
Huo uwanja ulikuwaje? Sijui unanielewa.
Na kwa Miayusho kwa sababu Abduli yeye kazaliwa Arusha.
Ndio.
Kipindi hiko nilihamishwa kikazi, Abduli kazaliwa Arusha.
Ah, Abduli kumbe Boni Arusha. Sawa sawa.
Nilihamishwa kikazi nikahama na familia. Kwa hiyo Abduli kazaliwa Arusha.
Abduli mtoto wa Arusha. Miraji, tukielekea kwenye dakika 90 ambazo mimi nilikuwa nazisubiri sana. Unajua jana nilikuwa na Sheikh Hussein, nilikuwa na Bakari, nilikuwa na bro wake Iradi, nilikuwa na Makawila, japo Makawila kama unavyomfahamu.
Ndio. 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 Ndio.
Hey, mkienda kulia, yeye anaenda kushoto.
Yeah. Ndio.
Kwa sisi
Yanga inamchanganya yule.
wengine kwanza aliniambiaje, kwanza huku nakokaa huku sioni vizuri, ngoja nishuke kule. Pale pale tukawa tumepishana. Kwa hiyo sisi tukawa tumekaa eneo lingine, yeye akakaa eneo lingine. Dakika 90 dhidi ya Bandari. Kwanza kocha kwa namna ambavyo ulimuona alianza na kikosi, unaona kabisa kwamba kuna wachezaji wageni ambao wanaweza wakaenda kuchukua nafasi ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza mwanzoni, nikimaanisha kwamba usajili mpya kuutoa ule wa zamani, ama alikuwa anataka tu kuchanganya kama alivyochanganya Fadu kwenye Simba Day. Maana wale wachezaji mbona kama wako serious sana Miraji.
Unajua Chagamba, Fadlu Davids, Roman ana kazi kubwa sana kuliko Fadlu.
Kivipi?
Unajua Roman ndio msimu wake wa kwanza kuwa na Yanga.
Ah, ndio. Ndio.
Yanga anajua, ushanelewa, ndio maana kaomba kazi.
Ndio.
Hauwezi ukaomba kazi sehemu ambayo upafahamu.
Uifahamu.
Yanga anaijua. Sasa ile Yanga anaijua imekuja kuongezeka Yanga ambayo anatakiwa aijue zaidi.
Maana yake ni kwamba hao wenyeji hajawajua.
Manake ile first 11 ya Yanga ambayo yeye anajua ipo kwenye ubora, alafu kaleta wachezaji unaona kabisa hawa ni bora zaidi kuliko hata baadhi ya wale wachezaji wa mwanzo.
Hajaijua bado. Wanaanza. Ndio.
Sijui unanielewa. Ukimwangalia ECUA, jana nilivyokuwa namcheki ECUA, yani kanikumbusha Msuva kwa spidi yake kipindi anachezea Yanga.
Ndio. Msuva.
Mwangalie Msuva, mwangalie Mrisho Ngassa, afu nenda kamkague ECUA. Ile spidi anakuforce kuingia ndani, utulivu, upambanaji. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kawakague hao watu wawili, usimkague Tuisila Kisinda.
Tagi ubavu.
Kisinda alikuwa ni spidi tu. Sijui unanielewa, lakini maarifa alikuwa nayo machache sana.
Anaondoka tu.
Sijui unanielewa. Morocco alikuwa mzuri sana kwenye kupiga cross. Sio mchezaji ambaye anakuforce kwenye kuingia ndani.
Na wala hawezi kupiga chenga mbili.
Sijui unanielewa. Lakini nenda kamkague Msuva, nenda kamkague Mrisho Ngassa, au watu Yanga kawamiliki. Ushanielewa?
Ndio.
Afu nenda kamwangalie sasa ECUA na hao watu wawili nilokutajia. Spidi na kuforce Chagamba kuingia ndani.
Na maarifa.
Na Chagamba mimi alichokifanya jana ECUA nimeona ni marudio kwangu.
Ndio.
Niliongea
Wakati anasajiliwa
kipindi anasajiliwa hajacheza hata mchezo huu.
mmoja hapa,
Jamani, huyu mwamba ana spidi, akibaki na watu wawili hatari, akibaki na mtu mmoja ndio fumba macho.
watu wakahesabu.
Ni fumba macho. Fumba macho, ongea na Mola wako. Aiza gonge mwamba
Au apige on target ya kumgusa golikipa.
au apige on target ya kumgusa kipa. Lakini zaidi ya hivyo unaokota. Alafu yule ana kitu cha ziada. Chagamba ni mbishi, ni mgumu. Yaani yule mchezaji anatakiwa mapema tuongee na dada zetu wa Mwai wampeleke kitambaa cheupe, kwa sababu Chagamba ni mgumu.
Muongee nini? Aende kwa Dizonga.
Yule mwamba ni mgumu, mpambanaji. Yaani yule mwamba una mgongo, unaona kabisa hii hapa rafu hii, huyu mwamba anyanyuki.
Anyanyuki.
Lakini yule mwamba hataki daktari wala hataki nini.
Afu anatangulia yeye kunyanyuka. Anatangulia yeye kunyanyuka.
Ananyanyuka anaenda kwenye maeneo yake. Nikasema huyu anahitaji kitambaa cheupe mapema. Zaidi ya hivyo huyu atakuja kutulaza na viatu huyu.
Kupajua. Kwa Dizonga.
Kwa Dizonga. Chagamba jana Yanga kipindi cha kwanza alikuwa anacheza kwa kushambulia maeneo matatu.
Matatu.
Alikuwa anashambulia kulia kwa spidi, anashambulia kushoto kwa spidi, anashambulia kati kwa spidi. Ukiona timu yoyote inashambulia kwa staili hiyo, Chagamba, usalama wako wewe unapomiliki mpira, jitahidi kupiga hata pasi 8.
Ngoja Miraji. Kama ujitahidi upige hata
Upige hata pasi 8. Yaani ukiwa unamiliki wewe sasa mpira, jitahidi kupiga hata pasi 8. Maana yake ukiwa unapiga pasi 8, wewe hautaondoka spidi, unajua.
uwacheleweshe. Ndio.
Utaondoka mdogo mdogo. Sasa wale wa mbele zaidi unawaita wasoge kati. Wale wa kati unawaita kidogo wasoge nyuma, wote wafuate mpira. Maana yake hata mkipoteza bado mpo wengi.
Mpo kwenye shepu.
Mpo wengi kwenye shape ya kukaba.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo namna wafosi wale wasikimbie, kwa sababu nyinyi kwenye maeneo yote wale ambao wanatakiwa wao wakimbie, nyinyi tayari mshajaa.
Ndio, ndio.
Lakini Bandari pasi tano walikuwa wapigi, tunawatuliza vipi Yanga? Waliona usalama wao kuwagonga. Sasa ndio maana nikasema yule kuwa mapema pelekwe kitambaa. Kila ukimgonga jitu linakuja tu.
Wale kwanza mkenda wote chini anatangulia kunyanyuka yeye aliyechezewa.
Sasa unataka nini? Kwa sababu ukimcheki yule Koma, yani Chagamba.
Miraji koma tena.
Yule Koma, Chagamba umemwangalia vizuri jana.
Hey.
Najua Chagamba mimi nakwambia kama bonanza ndo vile.
Tarehe 16 kweli sio mbali.
Haya, tarehe 16 ni dabi. Chagamba, tarehe 16 ni dabi na tutaiongelea dabi.
Kesho tu Miraji.
Tutaiongelea dabi. Mfululizo wa matokeo ya Yanga na Yanga hii. Umeona, na kufungwa sisi mara tano na Yanga na Simba hii. Tutaiongelea Chagamba. Lakini ukiangalia jana Bandari walipata mateso sana kipindi cha kwanza. Haikuwa mzuri kabisa kwa sababu Chagamba, wachezaji wengi wa Bandari waliona usalama wao ili waweze kuwamiliki Yanga kipindi cha kwanza ni kucheza rafu.
Kwamba tuwagonge labda watapunguza spidi.
Wakanajua kabisa kwa sababu hao wana pressure ya dabi. Mona tukiwagonga wanaweza kupunguza spidi.
Wataogopa. Ndio.
Kumbe wanavyowagonga kuna wachezaji wanataka kucheza dabi. Wanaenda kumuonesha Roman kama sisi tupo tayari kwa mchezo wa aina yoyote.
Hata wakitugonga hiyo dabi sisi tunaonyeshea hapa.
Yeye ni kwa rafu sawa, kwa akili sawa, kwa spidi sawa.
Ndio.
Mwangalie jana Faridi Musa, mimi mpaka baada ya mechi mimi kuisha nikabidi niende kurudia tena kwenye utambulisho.
Faridi Musa.
Kwani Faridi Musa alipaka bleach nini?
Faridi Musa jana kabadilika, kakiwasha au alikusikiliza?
Mbona mwanangu jana aliwaka sana? Alipaka bleach sasa sijaelewa.
Kocha mpya.
Nitampigia simu mwanangu Faridi, si mwanangu. Oa baba vipi?
Miraji, inaweza ikawa mwanzo mpya kwa Faridi ule.
Oya baba, jana Faridi Musa nikasema mbona kama Evra leo baba? Yaani kile anachokifanya Tawile.
Afa alikuwa anatoa anaifuata mwenyewe tena.
Sijui unanielewa. Faridi kipindi ambacho hana mpira, Faridi alikuwa anaingia ndani anacheza kama namba 8. Anaenda kuongeza wingi kwenye ukabaji pale kusaidiana na Koma. Faridi akiwa na mpira anaenda kuongeza mapana ya uwanja.
Anatanua kwamba jamani wengine wanifuate huku watanuke.
Mona ili Bandari sasa wapigwe makombola sehemu zote tatu. Faridi anaenda kuutanua uwanja. Maana yake akiufinya uwanja ni rahisi kukabika, sote mtaingia ndani. Faridi anautanua uwanja. Maana yake ikipigwa pasi ya ndani nyinyi mpo wachache.
Ndio.
Ikipigwa tena pasi ya ndani, yani hiyo ndo pasi ya mwisho ukatili. Ah, umebaki na mwali.
Lakini Miraji kuna kitu.
Sijui unanielewa. Sasa jana nikiangalia tanki ya Faridi naona kabisa Faridi pre-season kaitumia vizuri.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Ukiangalia ukabaji, ukiangalia utulivu anapokuwa na mali.
Kwa sababu tumemuona Faridi wa nyuma.
Ushanielewa? Na hata ukiangalia na ile namba ambayo anaocheza Faridi, ukiangalia kwa kiwango chake cha jana, unaweza ukasema Faridi Yanga wamemsajili, huko alipotoka alikuwa anacheza fullback ya pembeni. Huko alipotoka alikuwa anacheza fullback ya pembeni.
Alikuwa anacheza fullback ya pembeni. Ndio.
Ufiti, unaona kabisa jimu imemkubali. Utulivu, upambanaji. Mimi ndio kitu ambacho Chagamba napenda kwa wazawa. Wafanye kitu kama kile. Au wageni wanaokuja waone kabisa, umeona?
Na ikiwezekana uanze kuondoka wewe mgeni.
Waone kabisa kama hapa tulipokuja sio salama.
Kuna wenyewe wewe namba zao na wako vizuri.
Kuna wenyewe na wenyewe wapo vizuri. Mimi ndo kitu ambacho ninachokihitaji kwa Faridi Musa. Namwombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi awe na muendelezo mzuri. Ya, aje kutusaidia national team. Ni muda sana Faridi hajavaa jezi ya national team.
Hajaitwa.
Ni muda sana.
Lakini Miraji, pamoja na yote kuna jambo ambalo nimeliona kidogo kama Young African limebadilika. Umeona namna ambavyo goli la kwanza limepatikana? Wachezaji wa Bandari walikuwa wanne, lakini wachezaji wa Yanga walikuwa sita, wanaenda kushambulia goli. Sita, Miraji.
Chagamba, jana Yanga jinsi walivyokuwa wanacheza. Ukiwa na mpira hawawezi kukuruhusu umiliki mpira hata sekunde 5.
Na lazima wakunyang'anye.
Wanakukaba kwanza kwa spidi, alafu wanakaba kuanzia juu. Alafu jinsi wanavyokaba wanakaba kwa utulivu. Wakiwa wao na mpira wanapiga pasi tatu, wanahakikisha wapo kwenye goli lako.
Hawataki kukaa nao muda mrefu kunyuma.
Hawataki kukaa na mpira muda mrefu pale kati, kwa sababu wanajua kabisa wakikaa na mpira muda mrefu pale kati hakuna mtu ataikimbia kwa wakati. Sijui unanielewa? Na kocha kashasema, umeona kipindi cha kwanza kila mtu akimbie kwenye maeneo. Ndio maana ukija kuangalia kipindi cha kwanza Max Nzengeli ndo alikuwa anaonekana kama anacheza fullback. Patrick Israel Mwenda alikuwa anacheza kama winga.
Kama winga ndio.
Umeona, na Max Nzengeli fullback yake alikuwa anaenda kufia kati.
Yaani
Maana yake anaenda kuleta usaidizi kwa Koma.
Kama anaanza kupoteza mpira, si ndio? Mimi nipo nyuma yake salama. Kama baba huo upo salama.
Ndio.
Ushanisoma.
Ndio.
Ukimwangalia Andambwile alikuwa anasogea naye juu. Umeona anaenda kusogea sasa kama namba 6, kama namba 8. Umeona, mwangalie Shani. Shani kile kibrichi alichokiweka kile baba kama kina msaada kile.
Kama kina msaada hivi na nafasi aliyochezesha jana kama kimeboost hivi.
Kama nimekielewa baba. Lakini kitu kikubwa nimekuja kugundua kwa Shani, haya mashindano ya kimataifa upande wa national team yamemkuza sana Shani.
Yamemjenga.
Kaenda kukutana na watu mbalimbali, kaenda kukutana na makocha wazawa, wameenda kumkumbusha majukumu yake, anatakiwa nini afanye.
Amejifunza kutoka kwao.
Ndio maana hata alivyorudi unamuona kabisa Shani naye yupo tayari. Kwa hiyo Roman ana kazi kubwa sana kuitafuta first 11 ya Yanga. Anayo.
Lakini ipi bora?
Lakini ukiangalia kwa style iliyocheza jana Yanga kipindi cha kwanza, unaona kabisa Kouma anaenda kuchukua nafasi ya mtu yoyote pale. Ni mchezaji anahitaji nafasi tu, sio muda.
Nafasi tu.
Nafasi tu, sio muda.
Miraji mbona kama
Ecua nilishaongea kitambo kabla hajacheza mchezo huu kwenye hali za Nyerere.
hata mmoja. Na kila kuna kitendo kakifanya jana.
Umeona? Hiyo no doubt.
Kuna kitendo kakifanya jana Miraji. Amewatoka watu kama wanne. Uliona ile?
Sijui unanielewa. Mwangalie Prince Dube jana. Mwangalie jana Prince Dube. Prince Dube kaenda kumuonesha Boyeli, oya ulivyoenda Kigali ile ilikuwa kadari ya Mungu.
Ulibahatisha Samjo.
Lakini mimi hapa ndio mwenye shughuli zangu. Angalia jana Prince Dube. Angalia ile pasi alivyoenda kuipiga. Sijui unanielewa. Angalia Prince Dube ile pasi alivyoenda kuipiga lile goli la ECUA. Angalia Chagamba utulivu alivyofanya. Unajua ule mpira kuutuliza. Hakutuliza, akanajua kabisa huu mpira anaenda kupeleka kwa mtu wa mwisho. Alafu kipindi ambacho mtu anaenda kupeleka ule mpira, anamwona kabisa ECUA anakuja, manake anauomba.
Sio huyu wakati. Na anauomba hivi.
Umeona? Lakini Prince Dube akaambia mimi nakuletea hapo hapo.
Akaambia nakuletea hapo hapo.
Unaona kabisa ni mchezaji hatari
Anayejua hatari unaitengenezea wapi?
anapokuwa ana mpira, anapokuwa na mpira. Ni hatari Prince Dube. Na vile vile kaenda kutuonesha kwenye on target yake. Chagamba sio kupiga shuti ndio kufunga.
Ni uongo.
Ni uongo.
Piga pale kwenye milingoti mitatu.
Sijui unanielewa. Alimuhesabia kipa wa Bandari mikimbio yake. Umeona? Ile ni kadari tu ya Mungu. Ule kipa alichelewa kulala, lakini ile chopu yake ilikuwa ipo salama kabisa. Ushanielewa? Kwa hiyo Prince Dube alienda kuonesha ndani ya box anakimbia design gani.
Unashambuliaje boksi?
Umeona? Ya akiwa ana mpira kae wapi apewe mpira mtengenezee mwenzake. Umeona? Akiwa na mwenzake mpira, mwenzake akiwa na mpira yeye akae wapi apewe mpira ili afunge.
Akiwa nao atengeneze mazingira gani?
Kwa hiyo kwa Prince Dube kaenda kumuonesha Roman kama yeye naye anaitaka dabi.
Miraji umemwona Doumbia?
Sasa rudi sasa kwa nani? Kwa Andambwile. Kitu alichokifanya Kigali ndio kitu alichokifanya jana Benjamin Mkapa.
Miraji, unajua watu hawakuelewa kwa ulivyomzungumzia Andambwile Kigali. Kwa sababu goli la kwanza linaonekana kama ulikuwa mzigo wa lawama kwake.
Sasa ile kawaida, ile kawaida.
Kwa ile pale kuna watu wengi ambao iliwakata pale pale.
Ile kawaida. Ondoa lile goli afu angalia dakika alizocheza. Sio unanielewa? Vile vitu vya kawaida kina Rio Ferdinand washafanya sana vile vitu.
Lakini Miraji umemwona Doumbia?
Chagamba yule kiumbe. Unajua kipindi cha pili Yanga walibadilika, eh?
Ndio.
Walibadilika, walitoa sasa wale wakimbiaji. Sasa wakawa wanacheza katika eneo la kati, Roman anaangalia. Ushasoma. Je, nikitaka kutumia viungo wengi natengeneza nafasi design gani? Kwenye kumiliki mpira pale kati, Doumbia alituonesha ni mchezaji wa aina gani. Lakini kulikuwa hakuna pasi ya ukatili kwa Boyeli. Sijui unanielewa. Lakini unamuona kabisa Doumbia akiwa na Pacome, akiwa na ECUA, Chagamba, Yanga wakiwa kwenye umiliki wa mpira. Hilo zaidi ya bomu.
Doumbia, Pacome, ECUA ndani ya first 11 moja hiyo.
Sijakwambia mbele ataanza nani, kama ataanza Mzize, ataanza Boyeli, ataanza Dube.
Kama ataanza Dube.
Nimekutajia hao viungo watatu. Sijui unanielewa, wakiwa pamoja kwenye first 11. Alafu Yanga ndio wanamiliki mpira, hilo zaidi ya bomu. Zaidi bomu.
Ya bomu.
Lakini ukiwaweza kuwawini hawa viungo watatu, wewe umeukamata mchezo kwenye kumiliki mpira, spidi, kuwagonga, Yanga atafanya sabu kabla half time hajaenda.
Kwa sababu kwanza kikosi hakichokuwa kimebalance.
Hawa watakuwa hawana, yaani watakuwa hawana usaidizi kwenye kukaba.
Kwa sababu umeweka wengi.
Umeona? Doumbia nimemuona sio mchezaji mzuri kwenye kwenye kukaba.
Kukaba. Ndio, ndio.
Ila ni mchezaji ambaye mwenye tanki na mbunifu sana kwenye kupiga pasi za maangamizi.
Na anaweza kahamisha hata uwanja.
Sijui unanielewa? Ehe. Swala la kuhamisha uwanja ndio maisha yake. Ukimwangalia Pacome ni mchezaji ambaye anapenda kumiliki mpira na kukufata aidha kutokea pembeni au kuingia kati. Ecua no doubt.
Ndo yale yale.
Umeona ni marudio tu. Chochote anachokifanya Ecua akitokea pembeni, akitokea kati ni marudio.
Akitokea kati anatembea.
Sasa hawa wachezaji ukitaka kuwawini, Chagamba asimiliki mpira aidha kwenye kukimbia au bila hata kukimbia. Yaani kumiliki tu mpira. Yaani unajua kuna goli moja tushai kufungwaga pale na Yanga, Benjamin Mkapa, sikumbuki ile mechi tu, Yanga walitufunga goli ngapi? Ile mechi Yanga na Isa walitufunga goli kama
Kama moja la Max ile au?
goli moja la Maxi. Kaliangalia lile goli. Unajua Yanga walikuwa waondoki spidi.
Hawakimbii, hawakukimbia.
Walitwitter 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 tulivyokuja tu zilipigwa pasi mbili tu za ukatili.
Ikapigwa moja.
Sasa hawa wachezaji watatu wana sifa hiyo.
Max huyu hapa.
Umeona? Unaweza ukamuini Ecua asikimbie kwa sababu Ecua anajua kabisa muda gani akimbie, muda gani asikimbie. Sijui unanielewa.
Ndio.
Umeona muda gani akimbie kushoto, muda gani akimbie kulia, muda gani akimbie kati.
Aende kulia.
Yule jua akimbii kimbii tu mkague. Ushanielewa? Kwa hiyo hawa wachezaji watatu wote wana staili hiyo. Wanaweza wakakuvuta kwa staili ya unyonge, umeona, ya unyenyekevu. Kumbe moyoni hawana unyenyekevu, ni wakatili. Umeona, watakudhuru. Umeona, na ukiacha wakimbie kwenye kumiliki mpira, hilo ndo bomu zaidi ya bomu.
Ndo shida zaidi. Kwa sababu una uwezo wa kuwazuia.
Sijui unanielewa? Ya.
Ukimzuia Ecua, Pacome atakudhuru.
Kwa hiyo Dumbi anahitaji nafasi kipindi cha kwanza, Kouma anahitaji nafasi, Ecua no doubt. Chagamba kwenye sajili ambazo unamsifu mtu ambaye alofanya sajili, unawasifu na wachezaji, sajili ambazo zinaenda moja kwa moja kuingia kwenye kikosi.
Zile zinakuwa bora.
Maana yake wale waliokuwa bora nao wanaenda kuongeza ubora. Maana yake unaenda kumtoa Mudathiri. Sijui unanielewa, unaenda kumtoa Max Nzengeli. Sijui unanielewa? Hapa chini lazima umtoe mtu mwingine kama Kouma ataingia.
Ndio. Ndio.
Maana yake Kouma lazima acheze namba 8.
Ndio.
Lazima umtoe mtu mwingine. Maana yake kama Duke lazima akae mbao ndefu. Kwa hiyo Duke lazima ataongeza ubora.
Ili arudi pale ndani.
Kama yule anaocheza kweli kanizidi, lakini mimi natakiwa niongeze juhudi ili nimtoe pale.
Ngoja nione.
Ukimwangalia hata alivyocheza jana ule Asinki, unaona kabisa ni mchezaji ambaye anahitaji nafasi. Umeona ule mfumo walioingia na mabeki watatu na hata mfumo ulivyobadilika.
Bado alikuwa na fiti.
Umeona bado alikuwa na fiti kwenye mifumo yote miwili. Alifiti kwenye mfumo wa mabeki watatu na alifiti vile vile kwenye mfumo wa mabeki wanne. Unamwona kabisa ni mchezaji ambaye anahitaji nafasi, sio muda. Hiyo inaleta faraja. Ushanielewa? Kwa hiyo maana yake anaambiwa Ibrahim Bacca, anaambiwa Dickson Job.
Kuna mtu mwingine
Sijui unanielewa? Ehe. Afu vile vile anapewa salamu Israeli Mwenda kwa sababu yule jamaa namba za nyuma anacheza karibuni zote na anacheza kwenye ubora mkubwa.
anazicheza.
Na jana umemuona kacheza kwenye maeneo mawili tofauti na kacheza kwenye ubora mkubwa. Sasa ile inaleta faraja.
Kwamba huu usajili hujaukosea, ni sahihi kabisa, hao wanatoana.
Ehe, huu usajili haujaukosea. Ya, ukimwangalia Dumbia unaona kabisa ni mchezaji ambaye ni mkatili, timu ikiwa inamiliki mpira. Umeona ni mkatili sana, ni mbunifu wa kupiga pasi.
Miraji ana pasi anazifanya hivi.
Sijui unanielewa. Ukimwangalia Kouma ni kibwa mdogo, ni mpambanaji. Afu angalia anaweza kupiga mbali, anaweza kupiga karibu. Sasa pata picha, timu inamiliki mpira alafu inatengeneza nafasi nyingi kwa mpinzani. Chagamba hapo kinachotokea nini?
Mabomu, mabomu.
Eh? Haya, na huku ndo una umeme ukuekua. Ehe, inakuwaje Chagamba? Kwa hiyo vile inaleta faraja. Ndio maana nikakwambia Chagamba, ukimwangalia hata Nabi Kamara unaona kabisa Fadlu ana kazi kubwa sana kwenda kuipanga Simba First 11. Yaani kuna wachezaji wameonesha kwenye haya matamasha wao hawahitaji muda.
Miraji, ngoja kwanza. Wanahitaji kuingia wacheze.
Wanahitaji nafasi tu. Bwana wewe Chagamba, nafasi yako hiyo hapo, shika jezi.
Lakini Miraji, jana kuna kitu linidokeza akaniambia ile namba 30, sijui namba 30 ya Nabi Kamara.
Yeah, Patrick Mafisango ile Mutesa ile.
Ile ya Mutesa kumbe.
Ha? Ile ya Mafisango Mutesa ile. Hey!
Kweli kwa afu ujue Miraji huyu anaitwaga hizi jezi namba za Simba. Mbona kama huwa anaonaga kuna vitu anaviona.
Chagamba wewe. Ile Chagamba ile jezi ikapewa kwenye chumba maalum.
Ifuatilie namba
Yaani ile jezi imetoka kwenye chumba maalum. Na ukiona umepewa jezi ile Chagamba, una kitu kikubwa sana Chagamba.
imestaafishwa ile. Namba 30.
Chawe Chagamba namba 30 wewe umeona kuvaliwa mwisho lini?
Sikuwahi kuiona mie.
Sasa unavyofikiri sisi mpaka tumempa Nabi Kamara nafikiri tumekurupuka. Wewe Chagamba wewe, si hatujakurupuka kwa ule mchezaji.
Miraji, mtu balizia hapo, kuna Zimbwe Junior afu kuna Musa Bala Conte.
Alivyopokelewa Chama, alivyopokelewa Mkude, ndo alivyopokelewa Zimbwe.
Ah, okay. Vile vile yani.
Yaani vibe lile lile. Lile lile, lile lile. Muda aliopewa tumemuona Zimbwe ni yule yule. Kwa hiyo naye anahitaji nafasi. Chadrack Boka kacheza kwa asilimia kubwa sana kuliko Zimbwe. Kwa muda mchache kaenda kumuonesha Zimbwe, mimi ndio mwenye nafasi yangu.
Kwamba bwana ulipo hichi chumba ataishi mwenye kodi kubwa.
Fanya kazi upate kazi. Manake ukifanya kazi leo vizuri, kesho utapigwa simu, Chagamba, leo tunaenda Masaki. Manake hapo unapata kazi nyingine. Kwa hiyo Chadrack Boka kashafanya kazi. Kwa hiyo Zimbwe aje kufanya kazi ili mradi apate kazi.
Musa Bala Conte.
Musa Bala Conte viatu bado vinamzidi.
Ni oversize. Ile ni oversize Miraji.
Viatu bado vinamzidi. Anatakiwa aache pressure ya mashabiki, aache pressure ya mitandao.
Vikubwa.
Afanye kazi, atapata kazi.
Miraji, umemuona Musa Bala Conte?
Nisikilize, Musa Bala Conte anatakiwa afanye kazi, apate kazi.
Ndio.
Lakini Chagamba, maneno yangu ya hifadhi. Ya hifadhi.
Ya hifadhi.
Tusimhukumu Musa Bala Conte kwa hizi mechi kadhaa.
Mbona sasa kama tayari?
Nisikilize Chagamba. Umeona wachezaji kama wale? Umeona wachezaji kama wale? Washatokea wengi sana hapa Tanzania.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Na walitushona midomo. Umeona eh? Mpaka asubuhi tukanasema jioni, jioni tunasema asubuhi. Sijui unanielewa?
Yaani unasubiria.
Yani kikubwa tunamkumbusha tu aache pressure ya mitandao. Afanye kazi, atapata kazi.
Atapata kazi.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Lakini Musa Bala Conte ni mchezaji mzuri, anahitaji nafasi, anahitaji muda. Chagamba, hawa watu wanaomaliza maneno kwa Musa Bala Conte tutawakumbusha.
Mimi nikukumbushe ya kwamba tumemaliza kufikia hapa, lakini nikukumbushe ya kwamba tulikuahidi ya kwamba kesho tutakuwa tukizungumzia dabi ya tarehe 16. Yako mengi mno sana ya kuyazungumzia hapa, na hapa nimemkatisha tu Miraji kwa sababu bado tunahitaji kuweka kwa ajili ya baadaye na dakika bado zinazidi kukimbia. Nikukumbushe ya kwamba tulikuwa tunawezeshwa na baba ya bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawana kupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MGen, ambao wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wake wote ambao wanapatikana Tanzania nzima unapata bima katika muda ambao unahitaji wewe. Bila kusahau kwamba tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, na sasa hivi atoa ofa ya 30% katika kila ambacho anakiuza, nikimaanisha kwamba kile ambacho kinauzwa shilingi 80,000 utavipata viwili kwa 80,000 hiyo hiyo, lakini ukikihitaji chenyewe peke yake utakipata kwa shilingi 50,000 peke yake. Na anasema mzigo alouanzisha mwanzo sisi tukauona ndo wa maana, kaufumua sasa huu wa mwishoni mwishoni ambao ni wa maana kuliko ule wa mwanzo. Nisahau kuambia kwamba fika pale Kauga Kanzu Classic Ilala, mtaa Tanga na Arusha kwa wale wakazi wa Dar es Salaam. Lakini kwa wale wa Dodoma fika Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo utapata kile ambacho sisi tunakusimulia. Shukran sana kwa kutufuatilia.